Na mtazamaji, naelezwa kwamba mwenzangu Salim Swaleh, tunarejea tu kwake. Kumbuka kwamba alikuwa anafuatilia swala la Mwangi wa Iria ambaye yuko katika afisi za IEBC. Kumbuka kwamba jina lake halipo katika orodha ya waniaji urais, orodha ya IEBC. Na Salim Swaleh.
Na asante sana Nuru, bila shaka inavyoonekana ni siku yenye bahati mbaya sana kwa Mwangi wa Iria, manake tulikuwa naye kule juu katika orofa ya 6 katika afisi hizi makao makuu ya IEBC katika jumba la Anniversary hapa jijini Nairobi, na tulipokuwa tukiteremka tulilazimika kutumia ngazi, lakini yeye aliamua kuingia katika kambarau au lift ambayo kwa bahati mbaya imekwama hapa, na inavyoonekana mambo yake yanakwama katika kila kona. Ndugu, nini kinaendelea hapa Bruce?
Tumepigiwa simu na wenye wako kwa lift, eh? Tukaambiwa kwamba wamekwama ndani.
Amekwama ndani vipi?
Ni kama imefungwa. There's conspiracy here to lock the governor even inside the lift. It is an emergency.
Ina maana kwamba lift imekwama kabisa, hawezi kushuka.
Haizi shuka, tunafinya hapa haishuki. Tunauliza security hapa, they're not responding. There's an emergency here.
Pengine tuulize tu wasimamizi hapa. Dada, hii ni NTV. Kwa nini governor amekwama hapa?
Mi sina habari kwa
Lakini wewe ndio security hapa?
Huh?
Wewe ndio uko in charge hapa?
No.
Tuko live NTV. Kama hali kama hii ikitokea, labda mnafanya nini?
Tunaita wa emergency, wanakuja wanafungua.
Umeitana emergency?
Yes. Tumeitana sahi.
Kwa hiyo kimsingi kinachoendelea hapa Nuru ni kwamba Mwangi wa Iria ametoka katika orofa ya 6 na alipoingia katika kambarau amekwama na imeshindikana kabisa yeye kutoka hapa ndani, na hii inaashiria tu mitihani ambayo gavana huyu anapitia. Kumbuka hapo jana alikuwa katika ukumbi wa Bomas ambapo IEBC ilisisitiza wazi wazi kwamba jina lake halipo katika wale ambao wanapaswa kuwania urais. Tunamsubiri wakati wote kama ataweza kuokolewa hapa na kuondolewa, tutakuwa tunakuja moja kwa moja na kukupasha masaibu ambayo yanamkumba Mwangi wa Iria. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Salim Swaleh. Na mtazamaji, natumai kwamba masaibu ya Wa Iria yatakamilika na tunatumai kwamba atapata usaidizi hii leo.